Hapa tatizo la maji kwa Iwindi, kwa kata ya Iwindi na kata ya Igale ni sugu. Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali ilituletea karibu bilioni 3.5 kwa ajili ya vijiji 8. Mradi wa kwanza ulikuwa kwa kijiji cha Shongo na Igale, na mradi wa pili ukawa kwa vijiji vya Horongo, Itimu na Mwampalala, na mradi wa tatu ambao huu umetekelezwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni mradi wa Izumbwe, Iwindi hapa tulipo na Mwashiwawala. Kwa kweli pesa, nina imani ya kwamba hii miradi hiyo pesa yote ambayo imetolewa na serikali ilitolewa kwa nia njema, lakini hawa wananchi hawajawahi kufaidi hayo maji.
Mradi umeanza toka 2015, umeweza kusambazwa miundombinu yote, lakini sisi tuna shida ya miundombinu, tuna shida na maji. Miundombinu imekamilika ila maji hayajapatikana vizuri. Hili ninaelewa, lakini sio kwamba hayatoki kabisa, yanatoka kwa zamu ambayo inakaa kwa muda mfupi, si ndio? Kadiri ya maelezo yako nimewaelewa. Ninachoweza kuwahakikishia Wanaiwindi, ukombozi umefika. Hii ni miaka 5 ya kazi. Mheshimiwa Rais ametuagiza kazi na sisi tunafanya kazi. Niwahakikishieni Wanaiwindi, hizi sura nilizozikuta leo ninazipa mwezi mmoja, hizo sura zitakunjuka. Na niwaambie, ninafahamu huu mradi unatakiwa utoe maji kwenye vijiji 8, lakini vijiji 6 angalau vinawezekana kufanyika ndani ya wiki 2, siku 14 maji yatatoka kwenye vijiji 6 ambavyo ni Horonga, Itimu, Mwambalala, Izumbwe, Iwindi na Mwashiwalala. Hawa wana uwezo wa kupata maji wiki 2. Kwa nini nasema hivyo? RM njoo akuone hapa. Mheshimiwa Rais ana vijana ambao wako tayari kuona kwamba tunatatua changamoto za wananchi. Huyu ni injinia wa mkoa. Amefanya vizuri Ruvuma, tumeletewa Mbeya na sisi atusaidie. Tumeletewa injinia mgeni, tumpe ushirikiano. Mheshimiwa nani RM, wiki 2. Wiki 2 vijiji 6 maji yatoke bombani. Hawa akina mama inatosha kubeba maji kichwani, na hili linawezekana. Hela Mheshimiwa Rais alishazileta zaidi ya bilioni 3 na milioni 500. Jamani, ni padogo. Ameweza kukusanya kodi tukaletewa. Kwa hiyo mimi nawahakikishia, kwa sababu fedha ipo, ila tu kulikuwa na mzembe mmoja ambaye kwa sasa hayupo, ameshaondolewa. Tuhakikishie ndani ya wiki 2 vijiji 6 vitapata maji bombani. Hicho kilula hapo nitakitembelea. Mheshimiwa Mbunge, unaweza pia ukakitembelea, nipe mrejesho.
Sawa sawa.
Nakutoa wiki 2.
Sawa.
Injinia atasimamia wahusika, lazima maji yatoke kwenye hicho kilula na maeneo yote ambayo yaliandaliwa kupatikana maji wapi? Bombani. Tunahitaji mpate maji safi bombani. Na kwa vijiji hivi viwili, Shongo na Igale, si viko juu ya mlima? Kuna mwinuko, si ndio? Katika hali ya kawaida maji yanapanda mlima? Maji hayapandi mlima. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameshatoa milioni 26 na kifaa kimeshanunuliwa cha kitaalamu ili kiweze kifungwe pale, maji sasa yaweze kupanda kwenye mlima. Maji yatapanda kwa sababu ya mtaalamu tumeletewa na kifaa tumepewa, fedha serikali imeshatoa. Ninawahakikishia hivi vijiji viwili RM mwezi mmoja. Hapa nakupa wiki 2, hapa vijiji viwili nampa mwezi mmoja.
Ninashukuru sana kwa ujio wa waziri, kwa ujio wa wageni wote waliofika kwa ajili ya kuhamasisha kwamba maji ndani ya wiki 2 au baada ya mwezi maji yatakuwepo. Tumefurahi sana.